Hapa ni Ubungo Plaza, Dar es Salaam, ambapo linasubiriwa pambano kubwa la siku baina ya Tonny Rashid dhidi ya Bongani ambaye anatoka nchini Afrika Kusini akiwa amekuja hapa na Tonny anahitaji kulipa kisasi. Na hapa niko na kocha wa masumbwi wa kimataifa Bwana Rajabu Mhamila ambaye yeye maarufu kama Super D, ni kocha lakini pia ni promoter wa mapambano hapa nchini Tanzania. Habari yako Super D?
Nashukuru Mungu, alhamdulillah rabbil alamin, tuko salama na mambo unavyoniona tu mambo safi. Unaona ngumi zinapigwa huko.
Bana, ngumi zimeshaanza kupigwa lakini watu wanatamani kuona kwenye ile pambano ambalo ndio pambano la siku leo. Kwa namna ambavyo ulimtazama Bongani kwenye pambano lililopita, unadhani leo tutarajie pambano la aina gani kutoka kwa hawa wawili?
Kifupi pambano litakuwa gumu, ugumu sana kwa watu wote wawili, kwa sababu mmoja Bongani anakuja kwa kujiamini na Tonny Rashid anakuja kwa kusema anataka kushinda. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti. Tonny Rashid anataka kushinda ushindi wa knockout, na sometimes tayari ashatangaza kwamba anataka kabla ya raundi ya 4 biashara yao ameshamaliza. Na ukumbuke Bongani tayari mtu ukishampiga, mtu yote ukishampiga huwezi kumpa nafasi ya juu, lazima utamdharau. Kwa hiyo Bongani anakuja kwa kujiamini na chochote kinaweza kutokea, lakini sometimes sisi ni Watanzania, Tonny Rashid ni Mtanzania, bingwa wetu, championi wetu, tunamwombea dua Tonny Rashid ajirekebishe pale penye makosa, afanye kazi tuliyomtuma. Ikumbuke kuwa Bongani tayari kashatamba kwamba amekuja kumwangalia mwanafunzi wake, sio siri. Sasa tunataka kujua mwanafunzi amefanikiwa kwa kiasi gani kupata maelekezo ambayo aliopewa. Hata hivyo na Tonny Rashid kajiandaa sana sasa hivi. Kifupi mimi Tonny Rashid nampa 100% kwamba ana uwezo wa kushinda, ila kikubwa sana asitake kujiamini sana, sababu ikijiamini sana inaweza kumtokea kama mwanzo, kwa sababu tayari kashamjua kwamba sehemu gani ukimpiga huyu unamaliza biashara, na sometimes tayari sehemu ambazo tayari amemgusagusa na yule ana target zake za kumgusagusa mle mle. Kwa hiyo tutarajie tu pambano zuri na tumuendelee kumwombea dua bondia wetu, Mtanzania mwenzetu, champion wetu, ubingwa ubaki hapa hapa Tanzania kwa njia yoyote ile.
Kwenye pambano lililopita Bongani alikuwa anakimbia sana kwenye ring. Yaani kama anamkimbia sana kwenye ring kama vile ilikuwa inamtoa mchezoni hivi Tonny. Unadhani leo anapaswa kufanya nini ili kuweza kumshinda?
Kifupi Tonny Rashid kwa sababu amefanya mazoezi, Tonny Rashid anataka akiwa atembee V kushoto kulia, ile kukimbia kwake, kurukaruka kwa maharage ndio kuiva kwake, ushaelewa? Atakimbia na matokeo yake atastiki, lakini sometimes kama Tonny Rashid ametreni kushoto kulia, kushoto kulia, mapema sana, kwa sababu kukimbia kwake kama ninavyokuambia, kurukaruka kwa maharage ndio kuiva kwake. Na uzuri wake Tonny Rashid, light yake ikikupata kidevu, kama wewe una nani nguvu ya kuvumilia, biashara imeisha sana. Mimi Tonny Rashid namkubali sana kwa light yake ile.
Ana punch nzito.
Punch nzito sio ya kawaida. Kwanza sijawahi kuiona punch yake. Anapiga ngumi nzito. Bongani mwenyewe kama Tonny Rashid asingekuwa na ngumi nzito, Bongani asingekuwa anakimbia kimbia, kwa sababu anajua kabisa ngumi ya Tonny Rashid ni nzito, ndio maana unamkuta anakimbia kimbia. Na hata hivyo utaona kabisa kwamba kitu gani anakijua. Unajua siku hizi mitandao inasomeka. Tonny Rashid katika game zake zote anamaliza raundi ya kwanza, ya pili, ya tatu, raundi ya kwanza, ya pili, ya tatu. Sasa mimi ninachoona siku ile Tonny Rashid alicheza mpaka raundi ya 12, raundi ambazo hajawahi kufika raundi zile. Kwa hiyo ilimpa, kwa hiyo pale ilimpa hofu.
Hata pumzi kama ilikuwa.
Sasa nadhani pumzi ilikata na sometimes hesabu zikawa zimekwisha, kwa sababu hajawahi kufika raundi kama zile. Hata hivyo tuendelee kumwombea dua Mtanzania mwenzetu, bondia wetu, champion wetu Tonny Rashid.
Na kwa namna wewe ambavyo umemtazama Tonny, umetuelezea strength zake, sehemu ambazo ana ubora. Weakness yake ni ipi ambayo kama ataweza kufanikisha kuiziba hiyo isitumiwe na mpinzani wake, inaweza ikawa ni rahisi zaidi kumaliza pambano mapema?
Open guard, asicheze mchezo wake wa open guard, kwa sababu akicheza open guard tu ataumia, kwa sababu Bongani Mahlangu mwenyewe anajiita professor. Professor mwenyewe anakuambia mimi ni professor katika ngumi, na sio siri Bongani Mahlangu wa muda mrefu, kwa sababu Tonny Rashid hajaanza ngumi, Bongani anapigana kwa anacheza mikanda mikubwa tu duniani kwa. Kwa hiyo yeye ni professor wa ngumi, na hata hivyo Tonny Rashid ndo anataka kuwa yeye yuko juu, lakini hata hivyo Tunaomba dua wa Tanzania ili mradi Tonny Rashid ashinde na ubingwa ubaki hapa hapa Tanzania.
Unadhani nini ambacho huwa kinasababisha boxer atumie open guard?
Pardon?
Anatumia hiyo open guard ambayo Tonny anatumia mara nyingi.
Mikono jinsi gani unavyofanya shadow box na jinsi gani unavyo train, kwa sababu yeye anapiga ngumi afu tena anajiachia, anapiga ngumi anajiachia. Kinda kipiga ngumi hakikisha mkono unarudi pale pale, pa pa, mambo yanakuwa safi. Sababu anatakiwa asipige ngumi afu tena ajiachie. Sababu ukipiga ngumi mkono ukirudi hapa hapa unakuwa uko open. Lakini ukipiga ngumi mkono ukirudi hapa, hata mtu akipiga unakuta tayari ushaweka guard. Lakini ukipiga ngumi ukirudisha mkono hapa, mara ya kwanza mara ya pili mpinzani anakusoma anapiga. Wewe ukipiga kwako naye anapiga kwake. Na pale anapopiga kwake, ya kwake lazima itakupata, ya kwako lazima itakuwa imekukosa, kwa sababu anajua unapiga.
Na umegusia kidogo swala la pumzi kwamba unapocheza na boxer wa aina ya Bongani ambaye anakimbia kimbia sana, maana yake anaamini kwenye silaha ya pumzi na kuvuta muda mrefu, pengine anasubiri huko mwishoni. Unadhani amelifanyia kazi hili kwa kiwango kikubwa sana Tonny, kwamba lazima awe na pumzi kwa sababu mwisho wa siku askari anasema lolote linaweza likatokea, kwamba unaweza likatakiwa upambane mpaka tena raundi ya mwisho ya 12.
Na ndio maana nikasema mwanzo kabisa, akiwa na style ya kukata, anakata kushoto, anakata kulia. Basi kama amejifunza vitu hivyo basi hamna shida. Sababu ukikata kushoto unapiga left huku, kata kulia unapiga right huku. Kwa hiyo vitu vinakuwa vizuri sana. Lakini kama atakuwa amejifunza michezo yake ya kuweka open guard na kumpa nafasi mpinzani kwa muda mrefu, itakuwa taabu sana kwetu sisi. Lakini hata hivyo namuaminia Tonny Rashid ana uwezo mkubwa na bado kijana, nadhani atatuwakilisha vema.
Kwa hiyo tunakuona huko hapa Ubungo Plaza. Kuna bondia ambaye anatarajia kupanda ulingoni hapa kutoka kwenye nani yako.
Kifupi, Super D Boxing Promotion tuna jambo letu tarehe 12 mwezi wa 3 pale katika uwanja wa Manyara Park Tandale pale, ambapo bondia kutoka Knuckles Camp, nadhani hamna mtu asiyejua Knuckles Camp, anaitwa Pius Mpenda, atapambana na Mesha Kimwankemwa, bondia ambaye keshasafiri mara nyingi kwenda nchi za nje kwa ajili ya kupigana, na huyu bondia anakaa Mbeya. Kwa hiyo hapo ni hii vita ya Katavi na Mbeya. Hii Mesha nani Mpenda, Pius Mpenda nakwambia hii ni vita ya Katavi na Mbeya. Kwa hiyo Katavi na Mbeya, mambo wa jambo lenu tarehe 12 mwezi wa 3 Manyara Park kwa kiingilio cha shilingi 7,000, na sometimes tunaomba watu wajitokeze kwa wingi kuja kuangalia burudani. Mbali na hivyo kuna mabondia wengi tu ambao watakuwepo siku hizo. Kuna bondia anaitwa Mohamed Muzi atacheza na Sikide Mawe, bondia anaitwa Anwali Mlawa atacheza, Ibrahim Makubi atacheza na mabondia kadhaa wa kadhaa. Mwingine anaitwa Jitu la Jabu naye atakuwepo ulingoni. Sasa kwa nini ukose katika kuelekea burudani ya Masumbu tarehe 12 mwezi wa 3 katika ukumbi wa Manyara Park pale Manzese?
Swali langu hujanijibu. Una bondia anapambana hapa leo?
Mimi hapa kifupi, mimi kazi yangu kubwa mapambano yote Tanzania hii, mimi ni full equipment. Mimi ni mtaalamu wa vifaa vya masumbwi, ambapo mimi mabondia nawavisha zile gloves na kuwavua. Angalia gloves gani iko na matatizo, nawavisha gloves zangu mimi na nawakodisha, kwa sababu hiki ndio kitengo changu ambacho niko na hapa.
Nakushukuru sana.
Asante.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.